Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao wa aina yake. Tukio hili lilikuwa la mapema kabisa, dakika ya 6 ya mchezo, penalty ikaenda kupigwa dakika ya 8, Tuisila Kisinda anakosa mkwaju wa penalty.
Ndio.
Ilikuwa tukio la mapema, dakika moja mbele Coast wanapata bao baada ya Yanga kupoteza mkwaju wa penalty, lakini kabla dakika 45 za kipindi cha kwanza kukamilika, Tuisila mwenyewe ambaye alikosa mkwaju wa penalty akasawazisha makosa yake kwa uzembe wa mabeki yeah.
Ndio. Nataka kuzungumzia penalty. Nataka kuzungumzia penalty kwa maana ya upigaji wa penalty.
Ndio.
Tumeona pia Simba mchezo wao uliopita nani Kagere alikosa penalty wa FA.
Yeah. Ule wa FA, yeah.
Na leo hapa tumeona jana
Tuisila Kisinda.
Tuisila naye anakosa.
Yeah.
Wachezaji ambao wanaaminiwa kwenye timu, maanake walikaa wakapanga, kama tutapata penalty ya kwanza atapiga Tuisila, kama ya pili atapiga sijui fulani na fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wale wanakuwa wa kwanza wanaaminiwa ndio wanapiga nje.
Yeah. Mwalimu alieleza hilo jana kwa sababu ulikuwa kama kuna mvutano baada ya tukio la penalty kutokea, mpira aliushika Fiston Abdulrazak.
Yenyewe ni vipi?
Tuisila akaenda kauma mpira akauchukua. Kwa kama kuna mvutano kidogo, lakini haikuonekana kihivyo, lakini kwa yule ambaye alifuatilia kwa ukaribu aliona kulikuwa na mvutano huo na mpira mwisho wa siku akauchukua Tuisila ambaye alipiga akakosa. Mwalimu baada ya mchezo alizungumza kwamba walishapanga kwamba wapigaji wa penalty wa Yanga yuko Sapong, yuko Fiston ambaye ni ingizo jipya, lakini Tuisila pia ambaye ameingia hivi karibuni, wote wanapiga penalty. Mchezo uliopita wa FA Yanga walipata ushindi dhidi ya Ken Gold kwa ushindi wa penalty, walipiga Fiston Abdulrazak ambaye alipata hiyo penalty. Kwa hiyo mwalimu aliweka kwa mchezo ule wa jana, endapo ingetokea penalty, mpigaji wa kwanza alikuwa ni Tuisila Kisinda, hapo ingetokea penalty ya pili angepiga Fiston, ama ingetokea ya tatu angepiga Sapong, ambao wote kimsingi walikuwepo. Kuhusiana na kukosa penalty ni jambo la kawaida. Penalty wanasema haina mwenyewe, na wakati mwingine asilimia kubwa zinakuwa kwa mpigaji kuliko goalkeeper, lakini goalkeeper ndio sehemu ambazo anaweza kuibeba timu kwenye mabega yake akaiweka salama.
La kawaida. Okay.
Kwa hiyo goalkeeper wa Coast jana alikuwa kwenye siku yake bora, na ndio maana akaweza kudaka hata ule mkwaju wa penalty na changamoto nyingi ambazo amewapatia Yanga.